Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Well, na assume kwamba wengi wenu mngependa kufahamu ni mazoezi gani mfanye for free ili kuweza kurekebisha hii hali inayosababishwa na kutokuwa na uvungu kabisa au kuwa na uvungu mdogo. Uzuri ni kwamba I got you for that. And this is how we are going to do it. Kwanza, you must have hizi rubber band. Utazinunua kule ambako wewe unafahamu unaweza ukazipata. Mimi za kwangu nimezipatia Home City kwa bei rahisi tu ya nafikiri sijui 8,000, yani basically haizidi 10,000. Why tutazitumia hizi band? Ukiangalia mazoezi mengi yanayotolewa YouTube ni mazoezi yanayohusisha internal rotation, and that is absolutely right. However, in this case, hii internal rotation inasababishwa na nini? Inasababishwa na misuli ya makalio ambayo iko kwenye eneo la nyonga au inasababishwa na uvungu ambao haupo kule mguuni? The answer is B. Uvungu haupo kule mguuni. Sasa with that being said, kama uvungu haupo kule mguuni, what are you doing this? Unakaza makalio huku, unafanya clamshells, unafanya sijui hii bands unaziweka hapo, unafanya hivi. No, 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 no. That's not gonna work. Do you know what? Why? Kwa sababu wakati unarekebisha huku misuli ya makalio na unaikomaza iwe mikakamavu, hujasuluhisha tatizo. Tatizo sio misuli ya makalio, tatizo ni uvungu usiokuwepo kule chini mguu, kwenye mguu. Tatizo ni a structural issue. Umenielewa? It's a structural issue. Kuna nondo hazijakaa sawasawa, zilitakiwa zipinde, hazijapinda. Therefore, kufanya mazoezi ya internal rotation huku una nini tako wakati issue iko kwenye mguu, work done equals to zero. Therefore, chukua hizi nikupe shule, alafu baadaye tuingie live. Kwenye hiyo live nitaweka linki za YouTube zenye mazoezi ya follow along, mazoezi ambayo lazima utahitaji kutumia hizi band ili wewe mwenyewe ukiwa nyumbani bila kunilipa, bila chochote, kwa bando lako tu uingie YouTube ufuatishe yale mazoezi baada ya mimi kukuelekeza kwenye live. Hapo imekaaje? Imekaa poa? Good. Sasa twende kwenye shule.